Kama wewe, hakuna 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 kama wewe. Tunakuabudu, tunakuinua, tunakutukuza, tunakuhimidi. Umetukuka, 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 umetukuka. Hey! Umestahili, umestahili Yesu, umestahili, umestahili Yesu. Sasa inua mikono yako, liadhimisha jina la Bwana, liadhimisha jina la Yesu jioni ya leo, liadhimisha jina la Yesu jioni ya leo, liadhimisha jina la Yesu jioni ya leo. Tumwinulie Bwana ibada yetu jioni ya leo. Ametupa nafasi ya pekee na ya ajabu kuwepo nyumbani mwake. Tumfanyie ibada Yesu, tumpe ibada Yesu, tumpe ibada Yesu, tumpe ibada Yesu jioni ya leo. Tumpe Yesu ibada jioni ya leo, tumpe Yesu ibada jioni ya leo. Kila mmoja apaze sauti yake, ampe Yesu ibada jioni ya leo. Fungua kinywa chako, mpe Yesu ibada jioni ya leo. Tumwadhimishe Yesu, tumwadhimishe Yesu, tumwadhimishe Yesu, tumwadhimishe Yesu, tumwadhimishe Yesu, tumwadhimishe Yesu. Yesu umestahili, Yesu umestahili, Yesu umestahili, Yesu umestahili, Yesu umestahili. Tunakuinua, tunakuabudu, tunakuinua, tunakuabudu, tunakuinua, tunakuabudu, tunakuinua, tunakuabudu, tunakuinua, tunakuabudu. Wewe umestahili heshima, umestahili kuabudiwa, umestahili kuinuliwa, wala hakuna mwingine, wala yupo mwingine, hatutamjua Mungu mwingine. Uko mwenyewe wa kupewa sifa, uko mwenyewe wa kupewa enzi, uko mwenyewe mwenye mamlaka. Sharabakaita rebasikita rebasikiba rekesatamayana rekesikatibaya rekeshitaya baba rekesikatiba rekesitaya mando rekesiantalaba rekesiantolaba rekesianta rikababa riabisiando riabasainda riabikiriaba riabisikitaya riabesheta riabeshekaba riabesianta rikariabasia rikariabasai rikandalababa oriabakaiba oriabasailaba oriabasailaba oriabasaindaba orikitabaka oribisainde oribishikata ikabesiaba ikabesiada ikabesika ikabetaka rekepapapapa rekesiapa reketiaba reketibaba rikibisaya. Tunakuabudu jioni ya leo, hatuna mwingine wa kumwabudu. Rikibababa riandiliba riandalisa riandalikoa riandamaka rikabisiata rikibisaba ishabakaya. Umetupa neema kuwepo nyumbani mwako kukufanyia ibada, tunakuabudu. Umetupa neema kuingia nyumbani mwako kukuadhimisha, tunakuadhimisha, tunapaza sauti zetu, tunakuabudu wewe uliye Baba, tunakuabudu wewe uliye Bwana, tunakuabudu wewe uliye Mfalme, tunakuabudu wewe uliye Mungu wetu, tunakuabudu tena maajabu, tunakuabudu Mungu wa miujiza, tunakuabudu Bwana wa mabwana, tunakuabudu Yesu wetu, tunakuabudu. Sharabakasa. Paza sauti yako, paza sauti yako, usiache. Mwadhimishe Bwana jioni ya leo, mwadhimishe Bwana jioni ya leo. Aliyekupa nafasi ya kuwepo nyumbani mwake ni Bwana. Mwadhimishe Bwana jioni ya leo. Liabudu jina la Bwana jioni ya leo, liabudu jina la Bwana jioni ya leo. Mwambie Yesu asante kwa neema yako, Mwambie Yesu asante kwa fadhili zako. Mwambie Yesu asante kunipa nafasi ya kuingia nyumbani mwako. Mwambie Yesu niko hapa jioni leo. Mwambie Baba niko hapa jioni leo. Mwambie Yesu niko hapa jioni leo, useme na moyo wangu. Mwambie Yesu niko hapa jioni leo, useme na maisha yangu. Mwambie niko hapa jioni leo, useme na mimi ye Bwana. Mwambie niko hapa jioni leo, useme na mimi ye Yesu. Baba ritaya man, Baba rikiba saya, Baba rishitata, Baba rikosi ya baba, Baba rikinda ba, Baba rikoya mataya, Baba rikipi saita, Baba rikeria basai, indala bakoriama, indala basainde, indikaima, indishirabakai, indishatema, ishibakaimato, isimakariaba, indame kosita, indame saindaba, ikiribisa kataba, setamikaya, sitibikaindaba, shekaba siabako, itibakariama, woshibakatima, ishabekai, mitaria bisai, mitaria basai, mitaria bikai, mitaria basai, mitaria bisai, mikosiata, mikabasai, mikibisai, yandalabakai, ekepa papa papa, ekeposa, ekabasa, ekebisha, ekantalaba, ekabababa, rekisamando, risibikailaba, rikabitai, rikabababa, ikiriaba, indababa, esibikaya, esimitai, esiraba, shekepapa, shekaba, indayama, isibaba, kirabako, etai bikasa, etai bisaindabaka, etai bisiribika, etai bisoya, etai rabaka, etai ba, eseketa, ekaya manda, ekisi taima, ekisi ribika, ekisi taima, ishibikaima, osiria baka, esiria baka, esiria baka, esiria bika, esiria bika, esiria bika, esiria bika, esiria bika, esiria bika. Na kuabudu wewe ni Mungu, kuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Unaweza kuinua mikono yako mbele za Bwana. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Tuimbe na kuabudu wewe, na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi, umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Na kuabudu, na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme.
We Baba, ninakuabudu Yesu. We Baba, ninakuabudu Baba, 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 Baba. Oh, we Baba, oh, we Baba, we Baba, sema we Baba, oh, oh, we Baba, we Baba, sema we Baba, oh, oh, nainua mikono yangu, we Baba, oh, mbinguni kiti chako cha enzi Baba yangu, duniani mahali pa miguu yako, maserafi makerubi wamekuzunguka, wazee 24 wamekuzunguka, wote wanasema Baba wewe takatifu, nasi twaungana nao kusema wewe takatifu, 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 oh, takatifu, takatifu, sema mtakatifu, takatifu, mtakatifu, oh, we Baba, we Baba, we Baba, oh, hey, mtakatifu, oh, takatifu, sema mtakatifu, takatifu. Inua sasa sauti yako mbele za Bwana, mwambie Yesu umestahili heshima, mwambie Yesu na kuabudu.
Haleluya. Baba, jina lako libarikiwe. Utukufu ni wa kwako jioni leo. Tunakushukuru kwa wema wako Bwana wa Bwana. Wewe ni mtakatifu, hakuna Mungu mwingine. Peke yako unastahili sifa Bwana. Utukufu na heshima ni wewe peke yako. Tunalibariki jina lako jioni leo. Umetukusanya Bwana, tunaomba uwepo wako mahali hapa. Upo kwa ajili ya kutuelekeza, upo kwa ajili ya kutusaidia jioni ya leo. Namkabidhi kila mmoja kwa neema yako Bwana, kuyajua haya ambayo unaenda kuyasikia jioni ya leo. Baba, nakushukuru kwa kusanyiko hili na mkutano huu, kwa jina la Yesu mwana Mungu hai. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Pokea sifa na shukrani. Umetimika katika haki. Wewe ni Baba mwema, wewe ni Mungu mkuu. Tunakuabudu jioni leo, tunakutukuza Bwana, maana umestahili heshima na utukufu. Baba, libarikiwe jina lako. Tunakushangilia Bwana kwa mikono yetu, tunasema asante kwa wema wako. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, Mwana Mungu hai. Baba, tunakushukuru. Asante Baba, tunakushukuru. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Wewe ambaye umefika mahali hapa, mpe Yesu utukufu kwa kuwa Mungu ametujalia jioni ya leo kuwa mahali hapa. Jina lake libarikiwe, jina la Yesu litukuzwe. Asante waimbaji, Bwana awabariki sana kwa zamu yenu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, Bwana Yesu asifiwe.
Sawa. Basi wakati huu nimkaribishe mchungaji Wimile aweze kumkaribisha mwalimu wetu wa semina na mgeni wetu. Mungu awabariki sana. Naomba tusimame hivyo hivyo mpaka mchungaji Wimile atakatupa agizo lingine. Asante sana.
Ameni, tumshangilie Bwana. Naweza ukaketi. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nimefurahi kuwaona ninyi nyote ambao mmeweza kufika jioni ya leo. Hongereni sana wanawake mlioko hapa. Najua mlikuwa na siku ndefu. Wengine niliwaacha asubuhi na nimewaona sasa. Hebu tuwashangilie wanawake hawa ambao wameweza kuwepo tangu asubuhi mpaka jioni ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Ninapenda kuchukua nafasi hii kushukuru CMF kwa kuandaa semina hii, maana katika wiki hii waliamua kuandaa semina kwa ajili ya kanisa zima. Na katika kuandaa semina wakamtafuta mtumishi wa Mungu kutoka Kenya. Wamefanya kazi kubwa. Na jioni hii nitumie muda mwingi. Mtumishi wa Mungu tulionaye ni Askofu Lawrence Favor kutoka Kings Covenant Cathedral Church kutoka kule Nakuru, Kenya. Yeye amekuja pamoja na msafara wake. Naomba sasa tusimame tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu. Yeye atatutambulisha wale alioongozana nao. Tufanye makofi mengi. Karibu sana mtumishi wa Mungu, uweze kuwahudumia.
Amen. Amen. Naomba tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya baraka. Asante kwa sababu ya ukuu wako. Asante kwa sababu ya neema. Asante kwa vyote ambao Bwana utakaotufanyia katika nyumba hii kuanzia leo mpaka mwisho. Tunaomba mkono wako wa baraka uwe pamoja nasi. Baba, asante kwa watumishi wako ambao umewatangulisha mahali hapa. Naomba Mungu wa uzima walinde, na hata kwa neno lako litakapotokea Bwana, leo ninaamini Mungu kwamba utatubariki na utampatia mtu nafasi ya kugairi maisha yake na kuanza another new chapter katika maisha yake. Tunakupenda kushukuru sana kwa sababu ya uaminifu wako na neema yako itoshe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, tuseme jamani, sema pigeni Bwana makofi ya baraka. Amen. Naomba tukae. Naendelea kujifundisha Kiswahili ya huku kwenu kwa sababu huku kwenu kila kitu ni kuomba. Kule kwetu ningesema nataka mkae. So itabidi munielewe. Majina yangu naitwa Askofu Lawrence kutoka mjini Kenya. Nimeokoka na mpenda Yesu kwa kunipa nafasi ya kuwa katika nyumba ya Bwana siku ya leo. Nataka kuchukua nafasi hii sana kumshukuru Askofu Sos katika nyumba hii kwa sababu ya kupa nafasi na kukuruhusu kwa kikundi cha men waweze ku invite kuja kuwa baraka kwenu, na nataka kutoa shukurani zangu kwa Mwenyezi Mungu sana kwake na wa kanisa nzima, na ninaamini ya kwamba Bwana Mungu wetu wa baraka atawabariki. Ya pili, nataka kushukuru wachungaji, mchungaji pia pamoja na uongozi mzima wa kanisa hili. Mungu wetu wa baraka awabariki sana kwa sababu ya kupata nafasi pia kuweza kusimama katika pengo ili kumwakilisha mtumishi wa Mungu kuweza kufanya kazi hii ya Bwana ikiwa rahisi. Mungu awabariki sana. Pia nashukuru sana rafiki yangu tulikutana naye pale Dodoma, Joshua. Mungu akubariki sana kwa sababu Ya kukumbuka jina langu tu. Unajua Joseph alipokuwa gerezani alisaidia watu. Akawaambia, jamani, mkitoka mkumbuke mtamke jina langu kwa mfalme. Biblia inasema wakasahau. Mwambie mwenzako wakasahau. Ambia mtu tumwambie wakasahau. Asili ya mwanadamu kawaida yake akiwa mahali pazuri, kitu cha kwanza anafanya ni kusahau. Ndio Mungu akaambia wanadamu musisahau. Hakuna neno limeandikwa mara nyingi sana kwa Biblia ila neno lile inaitwa kusahau. Kufanya nini? So mwanadamu ana tabia ya kusahau sana. Kwa hivyo sitasahau kwamba rafiki yangu tulipokutana pale, na nakumbuka siku hiyo pia ndiye alinidrive kutoka pale, safari nzuri kutoka Dodoma mpaka huku, na nikashukuru Mungu kwamba tukawa na nafasi, na alipotamkia nikawa nimesahau hata mimi mwenyewe. Lakini wakati aliponipigia simu nilikuwa ninakwenda katika nchi ya Uganda. Tulikuwa Uganda na mke wangu takriban ya wiki 2. Nilikuwa namwambia sasa hivi hapa kwenu Arusha pikipiki hapa hamna, hii ni mchezo mnaye hapa. Mkifika pale ndio utapata upatizo wa pikipiki ambazo zipo kuliko zile unahitaji duniani. So zinasumbua sana. Kwa hivyo nashukuru sana. Kwa hivyo nimeambatana na mke wangu. Nilipojua kwamba nakuja kuzungumzia pamoja na conference ambayo imeandaliwa na wanaume, nikasema pia lazima nami, maana imekuwa tabia yetu tu, lakini sio leo tunafanya kuwa tunakwenda pamoja kwenda kufanya utumishi pamoja. Tumetembea na mke wangu ambaye tunafanya huduma pamoja, ni mchungaji pamoja na mimi kule pahali tunapofanya kazi ya huduma pale Nakuru. Nimemwambia mchungaji Nakuru ni Arusha. Ameniambia, nikamwambia Arusha ni sehemu ya Nakuru kwa sababu hapa hapa nasikia kuna kuwa na Wamasai. Sasa Nakuru tunawalinda sisi, ndio wenyeji. Yani maeneo inaitwa eneo regional office ya Namanga Kilgoris pale kwenye Wamasai wanakaa pale Nakuru ndio headquarter. Kwa hivyo sasa mimi niko tu katika maeneo ya Nakuru na operate. Na Bwana wangu Yesu Kristo atawabariki. Sema amen. Sema amen. Kwa hivyo nataka mke wangu asimame awasalimie dakika moja, kisha baadaye tutaendelea. Naomba mwenye sound, kwa sababu unajua mimi nilizaliwa last. Na watu wale wanazaliwa mwisho wananyonya sana mpaka wanasahau kuongea. Wanaongea baadaye, wanaongea wanasahau, wanaenda wananyonya, wanarudi, alafu sauti inapotea, inakuwa haina akili. So naomba mwenye sound unikumbuke tu wale ambao wako walizaliwa wa mwisho. Naomba tu ili niweze kupata nafasi mzuri ya kuhubiri. Thank you.
Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa majina yangu ni Pastor Favorite, mke wake Bishop Favor. Huyu hapa ndiye mume wangu. Nashukuru Bwana kwa sababu ya Bishop mahali hapa na familia yake kwa mwaliko huu, na wale wote mume wangu ametaja kama Joshua na wengine wote hata kutupokea jioni ya leo. Tuna furaha, tuna amani na tumefurahi kwa kile ambacho tumeona Mungu anafanya mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kupatikana katika nyumba ya Mungu masaa haya na vile dunia ya siku hii na mambo mengi ni baraka na ni muujiza. Kama vile huwezi kula chakula siku moja ukaishi wiki nzima bila kula, hivyo hivyo chakula cha rohoni ama mtoto wa Mungu unastahili kuongeza chakula, kuongeza mafuta. Kama vile Mungu alivyomwambia Elia, amka ule na unywe maana safari ni ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Safari hii tunahitaji kuongeza hiyo neno, kuongeza mafunuo ya Mungu kama vile mimi na wewe tumekuja mahali hapa jioni ya leo. Najua ya kwamba kuna kitu, kuna mambo, kuna baraka ambao Bwana ametuandalia na mafunuo mazito. Kwa hivyo vile umeanza leo usikose hadi tumalize, na ualike wengine wengi na utabarikiwa na wengine watabarikiwa kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mume wangu amesema, tumetoka Kenya Nakuru na tunafanya huduma pamoja, na Mungu awabariki, tunawapenda. Asanteni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba request ya pili kama mngeniruhusu, ile dude karibu, nikae karibu na wanadamu hapa nikaweze kuwaona. Unajua ndio ukiwa na sura ya kunitisha tutatishana tu hapa hapa, ndio iwe rahisi kukuelewa, kwa sababu unajua nikikaa mbali Songesha tu hapa, usiende mbali. Hapa baba. Hapa karibu, weka tu hapa karibu na hiyo speaker hapo. Nataka kuona wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nilikuwa nahubiri kanisani kuhusu habari za kuwa kulikuwa na sehemu tatu ya madhabahuni. Kuna Holy of Holies na pia kuna outer court na the multitude. Yaani kuna sehemu tatu. Bwana asifiwe sana. Ili kwamba moto wa madhabahuni wake na ukwe izidi kuwaka kila saa, kuhani lazima alikuwa angeingia ndani sana, sio? Alafu baadaye hapa kunakuwa na Walawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu pale nje kuna umati ambao hauna akili, yani si ati una akili, hauna shughuli, hauna nini? Kama moto imezimika ama haijazimika, si ni kweli? Wao wanasubiri chakula, au sio? Ai jamani. Maandiko inasema sura ya 6 aya 12 kitabu cha Walawi sura ya 6 aya kwanza 12 inasema, na iwe hivi kwamba moto wa madhabahu, moto wa nini? Ongea na mimi kwa sauti jamani. Moto wa nini? Ongea kwa sauti jamani. Moto wa nini? Moto wa madhabahu usifanye nini? Sema kwa sauti. Usifanye nini? Ongeza sauti. Usifanye nini? Na ndio nakuta wazee walipoandaa semina hii, waliandaa ndio moto usizimike. Au hujanielewa vizuri? Nasema wameandaa moto usizimike. Maana nitakupa uelewe kuni za moto wa madhabahu ni gani? Hiyo ndio swali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuni za madhabahu za kufanya moto wake ni gani? Thank you mama. Kumbe you are a genius. Mpigie mama makofi. Maana kuna aina 12 za kuni za kusababisha moto uendelee kuwaka madhabahu. Asewaka nini? Na kuni la kwanza imeitwa nini? Huyu mama hajafunuliwa na mwili na damu, amefunuliwa na Roho Mtakatifu. Mke wangu akikwambia katika somo hilo naosomesha kuhusu habari za moto wa madhabahuni, kinachosababisha moto wake, moto fanya nini? Na si hata kuwaka peke yake, uendelee kuwaka, uendelee kufanya nini? Na ndio Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5. Mimi ni mwalimu wa Biblia, ndio naona nimekaa karibu na, unajua mwalimu anakaa karibu na wanafunzi, ndio anaona mwanafunzi yule ambaye anazinzia au mimi si mwinjilisti, mimi nashukuru Mungu, wala mimi si nabii. Ila unabii kija nitatabiri. Unanielewa lakini? Na mwalimu kamili huwa anaangalia sana a formula ya hesabu, sio jibu. Mwenye ameenda shule jamani, mwalimu, kuna mwalimu hapa wa hesabu? Mwalimu. Mwalimu. Thank you mama. Mwalimu tena sana sana wa hesabu huwa saa zingine apata samu ovyo ovyo, kwa sababu hesabu huwezi kupata samu. Kwanza nitoe koti ndio nione kama ninamaanisha kazi. Mnaweza taka sana Joshua. Mimi ni mwalimu, mwalimu wa hesabu, mwalimu wa chemistry, mwalimu wa biology, mwalimu wa physics, hawapatazamu ovyo ovyo. Sura zao zinakaa kali kali. Maana wao huwezi wadanganya kuibia jibu. Wao wanaangalia vile umefanya kazi. Inaitwaje marks. Marks nyingi ipo kwa formula, sio kwa jibu. Nasema iko kwa formula, sio kwa jibu. Na ndio nakuta leo kanisa linadanganywa, sio kwa ubaya. Yana wanaangukia majibu. Wanaangukia nini? Mpaka unakuta mtu ameandika jina la mtu waizi tu. Si hata uliibia, ile ulisamehewa. So unajua kuna wale walikuwa wanaangalia jibu, au sio? Kwani walimu kwa nini mbona wanaweka wakati wa mtihani wa kitaifa, mbona wanaweka viti mbalimbali kwani?
Songea na mimi vizuri. Kwa nini? Kuzuia kuibiwa, kwa sababu mwenye mwizi anaweza sahau mpaka akaandika jina la mwingine. Akakuletea kisirani, wakienda kusaisha wanashindwa, mbona majina ni moja lakini majibu yanafanana, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. So mimi naambia watu kwamba walimu wa hesabu sisi tunaangalia vile umefanya hesabu yako, sio vile umekuja jibu, si kweli? Na injili tunaangalia formula, hatuangalii majibu. Tunaweza kukushtukia kuambia utabarikiwa. Tunaulizwa formula ya kubarikiwa. Hata mwizi utabarikiwa saa ngapi? Kwa nahubiri Nairobi siku moja kule kwetu, mama moja amekuja amesema amebarikiwa sana, amegonga jackpot, amepata 1.2 million pesa ya Kenya, sijui ni milioni 20 ngapi za huko kwenu. Alafu namuuliza anafanya kazi gani? Anasema yeye ni hustler. Hustler. Sasa hustler sijui Kiswahili sijui inaweza itwa hustler nini? Mtu wa kuchanganyikiwa. Hatujui amepambana nini. Lakini anasema afanya nini? Akasema alichuka kuna mahali amekwenda sijui amechukua mafuta akaombewa sijui. Hati alipofanya akakwachua akapata mzungu. Mzungu akampiga milioni moja na 1.2 milioni za Kenya. Akasema sasa yani Bwana amenionekania. Kumuuliza sana, anaendelea kusema yeye ana hustle. Yani umemuita jina gani? Ukanchanua. Mchangana? Mpambanaji. Kumbe amepambana ni kahaba. Huyo mama ati ni kahaba, anafanya ukahaba kule Kilimani kwenye wazungu wanafanya ukahaba, akaangukia. Huyo amebarikiwa ama amefanikiwa? Sema kwa sauti. Akiingia hapa ndani ni rahisi tunasema amebariki. Maana kufanikiwa na kubarikiwa ni vitu viwili tofauti. Haukunielewa vizuri. Nimekwambia mimi ni mwalimu wa mathematics. Ukitoka hapa kichwa itakuwa imekuuma, lakini baadaye utatamani. Maana problem tena shule wakasema hesabu ni lazima upite ndio uende chuoni. Otherwise hutajaribu. Ama sio hivyo jamani? Wanasema hesabu, sayansi na lugha, ama hizi zingine zote ni za kuongezea. Bwana Yesu asifiwe sana. So huyo mama akasema ame hustle, amepata. Lakini the question ni kwamba how na vipi? So hili moto wa madhabahu, moto wa nini? Asema moto wa nini? Maana madhabahu ni sehemu kuu katika maisha ya Ukristo. Jambo la kwanza, kitabu cha Kutoka sura 20 kuanzia haya 24. The first time wana wa Israeli wanaondoka kule jangwani, wanaposafiri, Mungu akaambia Musa ya kwamba nitengenezee madhabahu ili niweze kuwa na mahali pa kuwasiliana na watu. Kwa madhabahu ni mahali pa mawasiliano. Mahali pa nini? Asema mahali pa nini? Pale ndio mahali pa mawasiliano. Na Mungu akatoa hesabu akasema, kitabu cha Mambo ya Walawi sura 6. Naendelea kusoma, tumeshaanza hivyo. Usinisubiri sana. Kutunza moto wa madhabahu kuwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nimemwambia Joshua, nikamwambia usishtuke bana, eti watu hawaja kuja sana haraka haraka kanisani. Nikamwambia nimekuwa Ulaya, nimekuwa sehemu mbalimbali kuhubiri. Hapa Tanzania mko afadhali. Nasema mmejaribu. Sehemu zingine watu wameshahama, wameshaondokea. Bwana akamwambia vizuri, akaambia Moses, mwambie Haruni vizuri ya kwamba moto wa madhabahu lazima uwake kila siku. Uwake nini? Na katika kila moto, ndio maana tuna aina ya moto tofauti tofauti.
Ndio leo hii mtu anaanza kuwasha baraka, ikianza kuwaka tu anasahau kuchochea. Kufanya nini? Asa kufanya nini? Kuongeza kuni. Wewe unatosheka kama iliwaka. Unajua kupika kule kwetu tunaita getheri, huku kwenu nisikia wanaita si nini? Ni makande. Kupika makande ni tofauti na kupika mayai. Ama sio jamani? Ukianza kupika makande alafu moto uzimike, uache uiondoe, useme utaahirisha mpaka kesho, itaiva tena? Na uliza itaiva tena? Hivyo ndivyo umeoza. Ndio Mungu alivyosema kwamba moto wa madhabahu, vile sema kuni la first firewood, yani kuni la kwanza katika madhabahu iwe ni neno la Mungu. Maana dunia iliumbwa na neno. Maandiko yanasema in the beginning, pale mwanzo, pale nini? Ase pale mwanzo, pale nini? Ase pale nini? Kulikuwa na nini? Sema kwa sauti jamani, kulikuwa na nini? Ase kulikuwa na nini? Pale mwanzo kulikuwa na neno. Hili kuni la kwanza kwamba itunze moto iendelee kuwaka madhabahuni. Wazee walipopanga semina, hawapangi semina kwa sababu watu wako bored. Wanapanga ili kwamba kuzizimike moto. Na kukizimika moto, adui atapata nafasi. Nasema atapata nafasi. Amos, ukisoma vizuri sana sura yake ya kwanza kuanzia sura ya 8 aya 11, ukianza kusoma Biblia inasema kutatokea njaa. Sio njaa ya chakula ya ugali. Hey. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Leo hii watu wanapenda kutabiriwa, kunenewa, na si kwa ubaya. Hakuna mtu anakuzuia, lakini ni sawa, ni haki yako. Ila ujue ya kwamba hiyo ni moto wa makaratasi, moto kamili, ili utunzwe katika, ili moto madhabahu iwe iendelee kuwaka. Nimekuambia kuna watu aina tatu wanahusika. Wangapi? Ase wangapi? Ase aina ya watu wangapi? Wa kwanza kuhani. Wa nini? Ase kuhani. Kazi ya kuhani ni kushinda madhabahuni. Kushinda wapi? Ase kushinda wapi? Ya pili ni Walawi. Na ndio maandiko yanasema kitabu cha Nehemia ya kwamba Walawi wakatoroka wakaenda katika mashamba zao, wakaacha kazi ya madhabahuni. Wakaanza nini? Kazi ya madhabahuni. Leo hii, na ndio unaona kio katika Christian life, katika maisha ya Ukristo tunaendelea kudhoofishwa kila kukicha. Tulikuwa Ulaya na mke wangu. Unajua Ulaya, pastor, kupata watu watano uwahubirie kama vile mmekaa hivi ni kazi. Wanashinda kukuambia, oh, we are busy. Oh, we are busy. Oh, we are busy. Oh, we are busy. Nimemwambia mama mmoja leo nikamwambia you can be busy. Hii mwili tulio nayo leo maisha yake ni miaka 120 peke yake. Nasema hii mwili tulio nayo ni miaka 120 peke yake. Na nielewa lakini hiyo ndio maximum. Ama sio hivyo? Serikali ya Tanzania na ya Kenya, ukifika miaka 60 wanakuambia faida yako katika nchi ya Tanzania imepungua, hata nguvu zako hazuhitaji. Sasa umenikashirikia ama umefika hiyo miaka na hukuelewa? Ukifika miaka 60, kabla haja hujafika hiyo 60, ukianza kufika 59 ama 58 kwa payslip yako kule kwetu Kenya, wanakuandikia please prepare on your retirement. Wanaanza kucancel kwa sababu utasahau. Kuna watu hawajui mahali popote, wanajua kazini ama Jehova. Nasema kuna watu hawajui mahali popote. Wanajua wapi? Wajua wanajua nini? Ndio naona kama walimu hawazeekagi kwa sababu wao wanakaa na watoto throughout. Walimu wako miaka 80 lakini anakaa kama mtu wa miaka 60 ama? Lakini wale wanafanya kazi sijui wapi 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 wapi.
Unaona barua inakuja, yani payslip yako ikikuja, unapata hapo chini ka recommendation. Thank you that for the services you have rendered to this nation. We want just to prepare as you exit. Na saa hiyo kule kwako nyumbani usingizi ikujagi. Unajua ukianza kuzeeka usingizi ikujagi, unaamka saa 11, saa 1 uko kazini. Vijana wameoa juzi wanaingia kazi saa 3. Alafu unasema kuwafokea nyinyi. Sisi tumefanya kazi miaka. Na amefika kazi mapema. Jamani, mtu ameoa jana. Na Biblia inasema akioa aende leave, aende likizo siku 365. Wewe umeshaenda yako mpaka ikaisha. Unataka ujifunze kuni la kwanza katika madhabahu ya Bwana, the first firewood ambao Biblia inaposema, sorry, sikumalizia First Timothy chapter number 5 verse 17 inasema wazee wanaojitaabisha kufundisha neno. Kufundisha nini? Kufanya nini? Wanaojitaabisha waheshimiwe maradufu. Waheshimiwe maradufu. In other words, kitu kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazee wanaojitaabisha kufundisha neno ni tabu, sio rahisi. Ama nasema sio rahisi. Unajua kuna mtu unakihubiri hapo sema, ai, ningepewa hapa hiyo ningepasua. Wewe unajua wewe ni wale wa kuibia simu. Nimekuja leo hivi na kupeleka Marekani. Kuna watu wako Marekani wanahangaika. Unanunua gari. Kuna watu wana magari, I say, hawalali. Heri upate formula ya kujua hii gari nikiipata itaendaje kwa watoto wangu. Sio inamaliza na mimi, itasafiri ifike kwa watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuni la kwanza nimesema hivyo, tunaporudia tuseme kwamba neno la Mungu ndio foundation, ndio msingi mkubwa katika moto wake. Kule kwetu kuna desturi, kuna vijana wa kitairi, sijui kama huko Tanzania iko. Vijana wa kitairi, kuna moto inawashwa siku 30 haizimiki. Wanakaa, yani kuna watu na wanatunza hiyo moto na wazee, na hiyo moto sio vijana wanawasha, ni wazee wanawashia ili kwa ajili ya magano zao. Unanielewa lakini? So kuna desturi ambazo zinafanywa katika maisha. So the first firewood katika madhabahu ni neno. Ndio Biblia inasema kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3. Ukianza kusoma Samueli wa kwanza sura ya 3, Biblia inasema ya kwamba wakati taa ya Bwana ilipozimika na mafunuo katika nyumba ya Bwana ilikuwa haipatikani. The other translation is ya kwamba neno lilikuwa halipatikani, likawa nadra. Likawa nini? Wakati neno alipo hakuna moto, hiyo moto, hiyo madhabahu imezimika. Imefanya nini? Asema imefanya nini? Neno la Bwana ndio linaowasha moto wa kwanza. Ya pili, na ndio watu wanaogopa zaidi, ni maombi. Ukiita watu leo uwaambie tuna concert ya nyimbo, kuhusu tumealika mwimbaji fulani, hii nyumba inatosha watu? Naomba tu mnisaidie kidogo. Hii nyumba inatosha watu? Mkipanga mwisho wa mwaka ama tunaanza mwaka leo, tunafunga siku 30 ama 21, siku ya kwanza Jumatatu. Tukianza hapa tunaweza kuwa tumejaa nusu ya kanisa, si kweli? Siku ya kufungua ya mwisho, pastor, mnakuwa watu wangapi? Tuelezane ukweli. Tunakuwa watu wangapi? Ile kitu kinachosaidia watu sana, adui hawezi kubali watu waichangamkie. Na ndio nimekuja kuambia mtu kwamba moto wa madhabahu yako lazima uwake. Nasema lazima uwake. Nasema lazima uwake. Usisahau kwamba adui anawasha usiku na mchana kwa ajili ya confusion ya maisha yako. Prayer, Maombi. Mungu mwenyewe kama anasema in the book of Jeremiah chapter number 1 verses number 11, anasema ya kwamba mimi nalifuata neno langu. Nalifuata nini? Asema nalifuata nini? Mimi nalifuata neno langu ili nilitimize. I follow my word. Naifuata neno langu nilitimize. Because neno likikosa katika madhabahu, moto umezimika. Nasema moto umezimika. Ninaomba wiki hii katika jina la Yesu Kristo, Mungu atakusaidia kwamba moto wa madhabahu utawaka. Nasema baada ya kuwaka itaendelea kuwaka milele katika jina la Yesu. Nasema itaendelea kuwaka katika jina la Yesu. Na unajua function ya altar, yani nahitaji Kiswahili function, yani kazi. Unanielewa lakini function ya altar. One, ina protect. Inafanya nini? Asa inafanya nini? Inalinda. Function ya kwanza katika madhabahu inalinda. Hiyo ndio maandiko inasema wakati Samueli alipokuwa madhabahuni na Wafilisti waliendelea kuwa wanajikaza, wanakuja kuwashambulia. Kufanya nini? Leo mashambulizi yanakuwa mengi. Wakati walitaka kuwashambulia na yeye Samueli akawa madhabahuni, Biblia inasema wana wa Israeli wakamulilia, wakamwambia, tafadhali Samueli, usinyamaze mbele za Bwana. That is prayer. Na katika prayer inafanywa kwa madhabahu. Akasema tafadhali usinyamaze, tuombe mbele za Bwana. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, Mungu akusaidie na akueleweshe, ujue ya kwamba Bwana atakutetea, ya kwamba neno la Bwana lisiwahi ondoka ndani ya moyo wako. Kwa madhabahu kuna utetezi. Kuna nini? Asa kuna nini? Usisahau ya kwamba Wafilisti hawakosi. Yaani Mafilisti ni maadui. Adui akikosa mbinu hii anatafuta ingi. Hey. Akikosa hii mbinu anatafuta nyingine. Akikosa hii anatafuta nyingine. Na Biblia inasema wakati walipoendelea kuja wanaendelea kuadvance. Biblia inasema ya kwamba Samueli akachukua mwana kondoo, alipoutoa madhabahuni, akautoa kama dhabihu, Mungu akatanda, yani akapiga kelele, sijui inaitwaje, and God thundered against the Egyptian, the Philistine. Mungu akapiga ngurumo kinyume na Wafilisti, na Biblia inasema wakatawanyika. Maadui zako hawatatawanyika kama madhabahu yako yako na udhaifu. Mungu akusaidie, maana ukijua tu hilo neno peke yake itakusaidia, ikutetee na ikuondolee kila hali za vita katika maisha yako. Hakuna mtu amezaliwa dunia bila vita. Ukitaka kujua, wote tumezaliwa kwa ajili ya vita. Hakuna mtu amezaliwa hii dunia ati una amani tu, unasema wewe unacheka kutoka asubuhi mpaka jioni. Usituambie ati wewe na bibi yako hamkosani, sijui hamfanyi nini. Mkosani wakati umeshiba na umepikiwa ugali, mtu ameng'ang'ana kutoka asubuhi mpaka jioni, alafu unakuja kusema unajua nimepita pale Kichengeni, nimekula jamani nyama. Mama unafikiria atafurahi? Akuonyeshe meno. Amehangaika kuchomeka madhabahuni, amechomeka hiyo kuni kutoka asubuhi mpaka jioni, alafu unakuja unasema uli. Wewe unafikiri mbona mtoto wakati anazaliwa, wakati mtoto anazaliwa kabisa mara ya kwanza anapozaliwa, akitokea lazima apige nduru na alie, maana anajua ameingia katika ulimwengu wa vita. Wewe wauguzi wote hata manesi walio hapa, mtoto akizaliwa asipolia si hata anachunwa ama? Wewe ni nini wewe? Wanaume msicomment maana mjui. Ama sio hivyo? We, nimesema kweli ama ni siasa? Mtoto akizaliwa hivi, akitokea akikimya, asipolia lazima pa ule mwenye anampokea naye anashangilia. Anafanya nini? Anafanya nini? Kwamba akilia kumbe ndio kuwa hako hai, si kweli? Siku anakufa, wale waliokuwa wanashangilia wanafanya nini? Wanarithi vita zake.
Si ndio wanalia, yeye anatulia. Mtu aliyezaliwa watu walishangilia, si kweli? Wakati watu wanaenda kwa mazishi, ule mwenye baba alikuwa anapiwa alie, analiaga tena. Wale walioshangilia ndio wanafanya nini? Ndio ujue kwamba dunia hii tunayoitiwa ni dunia ya vita. Dunia ya nini? Ase dunia ya nini? Ase dunia ya nini? Na kuna aina ya vita huwezi pambana nayo usipokuwa na hekima ya Mungu. Nasema kuna aina ya vita huwezi pambana nayo usipokuwa na hekima ya Mungu. Ninakuombea hekima ya Mungu ikusaidie ili ujue aina ya vita ya kupigana. Na ujue silaha utakayotumia katika hiyo vita. Mungu akamwambia vizuri Moses ya kwamba hakikisha na umwambie Haruni moto usizimike. Usifanye nini? Usifanye nini? That's why unaonaga neno la Mungu linakuwa rare in the hearts of people. Amos chapter number 11 nimekuambia, chapter 8 sorry, verses number 11 mpaka 12. Ukianza 10 inasema kwamba watu watakuwa wanapiga mbio. Wanapiga nini? Asa wanapiga nini? Wanazunguka. Na kutatokea njaa, sio njaa ya ugali. Njaa ya nini? Asa sio njaa ya nini? Watakimbia. Leo hii hata wale hawajaja kwa ibada, si mtu atakwambia jamani niko busy. Hata sisi uchungaji tunamwambia wewe kwa busy. Niko busy, niko busy. Niko busy. Yes. Nimekuambia hata serikali ya Tanzania inakusubiri. Nasema inakusubiri. Niliambia mke wangu juzi, nikamwambia mama, tutafute tung'ang'ane tutengeneze urafiki. Kwa bibi na bwana tuzeeke tukiwa pamoja. Hii maneno ya kuhangaika ati watoto 90% kwa kichwa yao tunakuwa 10% kwa sababu ya mahitaji yao. Wakishakuwa wakubwa kila mtu anachomoka. Ninakufundisha vile utazeeka kwa akili tafadhali. Naomba tu kama uko na mke wako hapa, tafadhali mwambie mama, hebu tutafute ushirika. Nimemwambia daktari rafiki yangu yule mwenye aliniunganisha na nyinyi hapa, Dr. Ole, nikamwambia asubuhi, nikamwambia kuna miaka inafika, ikishafika hauna urafiki, kwani ukianza kufika miaka 75, 80, ma age mate, yani ma age mate wanapungua. Hata ule bishop amenileta, si nimemwambia, nikamwambia tutembeleane sasa haraka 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 hivi kidogo. Kwa sababu miaka ile inaenda, hata simu unaongea inakera ama tutengeneze mahali. Nikamwambia tunaweza tengeneza mahali tunaita nyumba ya wazee. Nyumba ya nini? Unajua kuna wale watoto wadogo wako hapa wakiangalia wasema anashangaa tu, mimi naweza kuitwa bibi kweli? Tafadhali wewe ni bibi, yani potential inaitwa nini? Mtaraji, wewe ni bibi mtarajiwa. Yani hata uamini. Huwezi amini, you know it's true, huwezi amini, huwezi amini kama unaweza kuwa bibi mtarajiwa. Unaona kama ni store? Unaona nini? Ukiona hata mama yako amezeeka unamwangalia unamshangaa unasema sasa watu wanazeeka zeeka hapa mnasumbua watu. Tafadhali wewe ndio unasumbua zaidi. Haujaiambiwa hivyo? Watu wangapi wamehangaika na watoto hapa hivi? Sasa mtu atakwambia niko Dar es Salaam, tena mwingine anaweza kuja hapa kazi Arusha na hata muonani, si kweli? Kwa hii mambo ya mitandao ya simu, hey mam, tafadhali naomba nikupigie video call nikuone kama umezeeka sana. Ah, jamani nimekuona tu, usio na wasiwasi. Alafu tena nakwambia nimekutumia kitu hapo kwa simu. Hebu angalia hapo kwa Voda uone nimetuma tu 100,000, unaweza enda kununua uji. Tutaonana baadaye. Hati niletee wajukuu. Wajukuu wanakuja siku mbili. Wanakuambia wanafungua shule wiki ijayo. Jipange vile unakaa na mke wako na mume wako, mzeeke pamoja. Mkishazeeka mnatukanana mpaka mnaamini matusi inaisha. Mnasema lazima tukae hapa mpaka Yesu atokee. Naongea na wanaume hapa. Unakaa kule kijiweni, wataondokaga. Enda nyumbani mapema. Mama kuzoee. Amfanya nini?
Usije ukafika nyumbani unafika saa 11 kuuliza na leo ndio mbona umekuja mapema? Maana amekuzoea unakuja kama mwizi usiku usiku. Tafadhali enda nyumbani mapema. Mtengeneze ushirika akuzoee mpaka ajue. Nimeongea vibaya. Nimekukwaza. Naomba unisamehe tu. Usamehe ni bure. Ndio uende mbinguni. Huwezi enda mbinguni bila kunisamehe. Biblia inasema nipe moyo safi Bwana niingie wapi? Sasa ukiwa na moyo mbaya na mimi mbinguni huendi. Labda utaenda hapa Moshi lakini mbinguni huendi. Mbinguni huendi, lazima unisamehe tu bure kwa sababu nakusaidia vitu za kukusaidia bure. Si kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nasema hivyo sivyo, nasema tu kwa sababu ni wanaume walinialika na msiseme nimewaingilia wanaume. Kaa na mke wako mjifundishe kuimba tenzi za rohoni. Nyimbo za kuruka zitaipungua. Huna hii magoti baba. Jifundishe hivi. Hiko lango lango. Maana hapo ndio mnaenda. Hiko lango. Unaweka miwani hivi. Lango moja anga hii. Kwa hawa wengine hawa wanaotuimbisha hapa sasa hiyo ni miaka yao. Turuka, ruka Yesu, twende twende twende. Tafadhali hakuna mahali tunaenda tena. Na wewe pia unawaongoza, si ati unawaonya. Wewe umekaa chini wewe. Tafadhali kama yule bibi unamwambia, hey, ule ni wa kuimba tenzi za roho. Usiniambie ati ni si ni kweli pasa nimesema. Baba, brother, enda nyumbani mapema, halafu tafuta nyimbo maalum mnaimba. Kama kuna moja tunaimba na huyu mke wangu sasa, unajua sema bibi hapo tafikiri ni grandmother. Namwambia hivyo, ili mtu ambaye inaitwaje? Kumtegemea Mungu kwangu tamu kabisa. Hiyo ndio huwa tunaimbaga sana siku hizi. Tunafanya mazoezi. Maana tumerealize kuwategemea wanadamu, kuwategemea watoto, wanaweza wewe unaweza kuwa na vijana wako na vijana wako waoe wanawake wasichana waambie wewe ni mrogi na unashindwa mbona hukuwaroga wakiwa wadogo. Yaani mpaka kabisa. So inabidi umtegemee nani? Ase umtegemee nani? Nimesema vibaya. Naomba mnisamee tu, mnisamee bure tu. Unajua ni Wakenya wale ambao labda akili yao unaona kama hao ni Wakenya labda akili yao haifanyi kazi, hawajahubiri kama Watanzania. Naomba tu sisi nikahubiri kama Mtanzania. Matatizo ni yale yale tu, isipokuwa tu Yesu ni mmoja. Kweli Yesu ni mmoja, ni kujaribu kusaidia, tusaidiane, ama sio hivyo? Wazee hoe, wababa hoe, wazee sema haleluya. Jipange mapema, unakaa karibu na mke wako, hata mkaa kwa ibada, mkaage hapa hapa, mnakaa hapo tu. Mnakaa hapa hivi, kukihubiriwa unasema ni wewe. Mnaraumiana, lakini kabla mjamaliza ibada, mnamaliza ibada mnasema situtubu. Basi anasema tuinue mikono, tuombe, na siku hiyo ni meza ya Bwana. Tuombe tu hapa tunapokula meza ya Bwana, mtu usiwe na kinyongo. Si mshagombana mkamaliza na kinyongo imei. Akifika nyumbani anasema unajua, tafadhali tumeshakula meza ya Bwana. Tungoje dhambi nyingine next. Hii nyingine shafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana ndio kuni kubwa. Ndio nini? Si unajua ile kuni ambayo unaweka unasema hii nikiweka hata kama nitasinzia asubuhi nitapata inaendelea. Ama sio hivyo? In the beginning there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Hapo mwanzo kulikuwa nini? Na neno lilikuwa nini? Na so there is nothing, hakuna kitu unaweza kusema. And the Bible says, na Biblia inasema kwamba there is nothing that was created. Yani hakuna kitu kilichoumbwa bila neno. Bila nini? Ase bila nini? Hata ule mke wako ulitongoza, si ulimwambia I love you? Akakuuliza, labda alikuwa ameokoka sana, akasema shindwe pepo.
Akaenda repentance. Ni kusema tu ulisema, si ati ulisema. Si ni neno ulisema? Ai Jehova. Si uli create marriage kwa neno ama? Ama sio hivyo? Si ni baba hivyo? Si uliumba tu hivi? Nakupenda. Unanipenda kwa upendo wa Yesu. Nakupenda wa Yesu na huyu mwingine tu hii dunia siwezi kaa peke yangu. Akikwambia saa ingine, akikwambia kama wangu sasa mimi unajua nilipokuwa naoa wadada walinikataa kwa sababu unajua maskini ni mpepo. Mwambie mwenzako maskini ni pepo. Yes. Mwambie mwenzako vizuri, mwambie umaskini ni pepo. Ukitaka kujua umaskini ni pepo, Yesu alipakwa mafuta. Luke chapter number 4:18 anasema the spirit of the Lord has anointed me. Roho wa Bwana amenipaka nini? Ongea na mimi kwa sauti. Amefanya nini? Amenipaka mafuta. Hili ni ubiri nini? Kwa kina nani? Wachana kuniambia maskini ya roho. Alisema kwanza uhubiri kwanza maskini ya hela. Maskini hata ukimhubiria kutoka asubuhi mpaka jioni kama hana kitu ya kula, haamini injili. Kwani wazungu si walikutukujia na nguo, wakatukujia na sweet na shule ama? Nakuuliza wazungu walitukujia aje baba? Wakuja na sweet, si ni kweli? Watoto walikuwa wanaitwa kwenda shuleni kukula sweets ama? Na nguo. Alisema mimi nimekuja, nimepakwa mafuta. Nimepakwa nini? Hili ni kuja kuhubiri habari njema. Kwa nini? Hivyo ndio ujue kwamba ndio kuharibu pepo ya umaskini, lazima uwe more anointed. Lazima upakwe. Sio rahisi, ni vita ama nini? Hey. Nasema kuharibu vita, kupigana na umaskini, lazima uwe umepakwa mafuta vizuri. Ama sio hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo. So wadada walikuwa wananikataa pastor. Hey, nilikuwa unajua mimi nilipokokea nilikuwa Mkatoliki. Nilipokokea nikakuja kanisa hizi za kiroho za Kipentekoste, sikuwa najua hawa Kipentekoste bado wana madharau. Hii usiwe serious na wao sana. Wanakuwa na madharau mengi na ubaguzi. Si ati wako serious. Roho wa Mungu asipokuwa ndani yako, akupe neema ya kukaa, unaweza ondoka na ukaanguka. Hujaionyeshwa madharau kwa na si makosa kila mtu tu, inakuwaga hivyo tu. Si ati kuna dhambi nyingi sana. Hata Yesu alipokuwa amempata Zakayo, akipata Zakayo ako na hela anaweza nunua lunch. Si alimwambia tu ya Zakayo tuende lunch, si kweli? Alafu wale wengine enda mjionyeshe kwa pasta wenu, mtu anaona baadaye. Kwani Bartimayo alipo, pasta wewe unasoma Bible, Bartimayo alipopona, kwani alimwambia tuende lunch? Si alimwambia enda ujionyeshe, enda. Na huyu mwingine alimwambia wewe shuka boss, tuende lunch. So kwa lunch ndio tuna discuss mambo ya kusamehewa dhambi. Kuna dhambi zingine zinasamehewa kwa njia vile mama unayofanya tu mpaka tunashindwa kukuhukumu. Oh, si nielezee tu useme tu ati amesema nini? Nimesema hiyo. Si ni Biblia mamangu. Wakati Bartimayo alipoombewa rafiki yangu alikuwa kwa kile, mwana wa Daudi, onda! Mpaka wanafunzi wenyewe, wanafunzi imagine hawakwa, wanafunzi walikuwa maashas, walikuwa mashemanzi. Huko asha mnataka mashemanzi. Wanafunzi wenyewe ndio wakanamwambia tafadhali unaleta aibu. Uone mkubwa anapita unaleta aibu. Si unyamaze. Uzuri akaongoja wakasonga kidogo. Unajua uzuri kuna mawasimu. Utaongeza wasimu yao kwa kuwakumbusha kwamba unawanyamazisha. Afadhali we mwenyewe uanze. Biblia inasema akaongeza nini? Asema akaongeza nini? Mwana wa Daudi nionee huruma, waninyamazisha. Akasema ndugu unatakaje? Mimi nataka kuona tu. Basi wewe ona, alafu ukimaliza enda tafuta pastor yako utoe ushuhuda huko. Usinifuate maana unaweza niomba lunch na mimi sina. Go and look for your pastor.
Pastor yako anakuanga na Compassion Ministry, ataweza kukupatia nguo. Mimi nimemalizana na wewe, si kweli? Na alipoona Zakayo akiwa kwa mti. Nauliza, alipoona Zakayo akiwa kwa mti. Nauliza ndugu, alipoona Zakayo ako kwa mti, alimwambia wewe nini ndugu bwana? Yaani wewe mtu unafanya kwa TRA na uko hapo juu. Si ukuje tuende ile hela bana. Wewe acha tu story. Tuende kwako nyumbani, hii maneno tuongea kule sebule ya pili. Unajua kwa matajiri kuna sebule tatu. Kuna sebule ya watu wanang'ang'ana, kuna sebule ya watu wanaohangaika, na kuna sebule ya mambo ya maalumu. Si ni kawaida na si dhambi. Kwani si Yesu mwenyewe alisema enda muende munitafutie chumba cha juu ndio nitakuwa na lunch na wanafunzi ama? Na akasema mtafute kapunda haichapandwa na muende mnunue gari iko na 00 mileage. Kwa hivyo usituambie ati unyenyekevu ni uungu. Unajua kuna watu wanakuwa wanyenyekevu hapa lakini ndani ni wahati.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msinilaumu mimi nimesema neno la Mungu tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe sana. The word of God is the first firewood. Ndio kuni la kwanza ambao isiwahi ondoka katika nyumba ya Bwana. Hata katika mifupa mikavu. Maandiko inasema vizuri in Ezekiel 37. Biblia inasema vizuri ya kwamba Mungu akamuuliza Ezekiel, hii mifupa inaweza kuishi tena? Akasema, no, mimi Mungu, mimi hata sina suggestion tena. Ile hali ninaona ni mbaya sana na wala siwezi kaongeza kitu. Si ni kweli? Akamwambia wewe unajua. Lakini wakati alipoingia kwa hiyo mifupa akasema sikiliza neno la Mungu. Sikiza nini? Asa sikiza nini? Na ndio unakuta ndio neno la Mungu, it is rare in the house of God. Na ndio unaona ukitengeneza kwa mfano siku ya kufundisha Biblia Jumatano, watu wanakuja wachache, au sio? Ama sio hivyo? Ukitengeneza experience ya kuimba inaitwa kule kwetu wanasema worship experience. Takufundisha juu ya habari ya worship ndio ujue kwamba worship sio nyimbo. Kuna high level. Worship is not songs. Worship inakuwa ina comprise mambo matatu. Yani worship ndio kuabudu ama nini? Worship is in three phases, mama. Number one, worship entails, yani ya kwanza lazima kuwe na madhabahu. Ndio Mungu alipomwambia Musa akamwambia nenda umwambie Farao nataka watu wangu waende kuniabudu. Waende kufanya nini? Waende kufanya nini? Waende kufanya nini? Hakusema watu wangu waende kuniimbia, waende kufanya nini? Ndio unaona watu saa zingine wasipokuwa na mafunuo ya Mungu, wasipokuwa na mafunuo ya Mungu, wanaenda vitu vya kuzunguka bila kuelewa. Unaelewa? So Mafarao alikuwa kuhani wa gizani ambaye anafahamu maana ya worship. Worship ina number one, inahitaji madhabahu. Ya pili inahitaji kuhani. Ya tatu inahitaji dhabihu. Na ndio Farao ndio adhoofishe kuabudu kwao, aliwaambia nenda na msiende na ng'ombe zenu na kondoo zenu, enda tu na wake zenu na waume zenu na watoto we. I say wake zenu na watoto we. Hivyo hivyo. Ndio nikamwambia vizuri vizuri muelewe vizuri jamani. Worship katika madhabahu. Sasa ndio nakuwa nakwambia in the fire to be kept burning there must be worship. There must be what? Yani lazima kuwe na worship, yani kuwe na kuabudu. Ase kuwa nini? Kuabudu huo ndio nimekuambia kuwa lazima kuwe kuna kuhani permanently. Number 2, kwa madhabahu permanently. Number 3, kuna sacrifice permanently. Na sacrifice ya kwanza Paul anaisema katika Warumi 12, anasema peeni miili zenu kama dhabihu. Give your bodies, peana miili yako. Brother, we Joshua nimeniambia ati Marekani mnaambiwa kanisa iko 300 people, lakini wale mmekaa chini pale physically maskini wa Afrika mko 20 10, mnaambiwa wako mitandaoni, si ndio? Ati tuna watch kanisa online.
Hiyo ni dhabihu. Umepeana mwili wako kama dhabihu. Nauliza, umepeana mwili wako kama dhabihu? Paul anasema peana mwili wako kama dhabihu iliyo, ase dhabihu iliyo nini? Mami, kama katika huu mwili wako kulingana na wewe ungekaa nyumbani utulie, useme naona online, naona nini? Kuna mama hapa anapokeaga mimba online ama anazaa online. Kuna mwenye anazaa online, unabatizwa online. Unajua vile shetani ametuhangaisha sasa, especially in the Pentecostal churches, kiburi imetuingia sana. Ati leo heo jamani, sikuja ibadani lakini nilikuwa nawafuatilia online, hata nimetuma sadaka yangu online. Jehova. Na Biblia inasema, nimewaambia hivi, nimewaambia wazee wa baba, nawaambia hivi vizuri, worship. Family lazima muwe na kitu kinaitwa common worship. Yaani mnaabudu kwa kama familia. Kama nini? First Samuel chapter number 1 verse number 4. Samueli wa kwanza sura ya kwanza aya 4. Biblia inasema ya kwamba Elkana na mke wake, actually na wake zake, Biblia inasema walikuwa wanaenda, si ati wanatumana, wanafanya nini? Ase wanafanya nini? Sasa leo hivi tuna nyimbo, kuna wakati tunakuwa katika maibada hizi unasikia zinaitwa worship experience in Shiloh. My friend, the first thing first, walikuwa wanaenda physically. Wanaenda nini? I say wanaenda nini? Si ati mama wanatumana online. Wanaenda nini? Hata mtu akigonjeka si hata anabebanga na wheelbarrow anapelekwa hospitali au anaponywa online. Daktari anampiga picha online. Enda ng'ambo, utaenda ng'ambo ndio utajionea maneno iko hapo. Watu ng'ambo kwa sababu wanakula vizuri, barabara safi, si barabara hizi za mikorokoro hizi hapa. Hizi barabara zenye hazina akili hapa Afrika, tunaenda gari zinapitanaga. Yaani ukipona ukifika safari unaanza hey, Mungu asante. Unaita party mufanye shukurani kwa sababu vile mafuso zimekupita, si ni kweli? Kule ng'ambo hamna. Ng'ambo barabara ni mbili tena zinaendeshwa wale wako na miaka yao. Kuna ile inaitwa senior citizen lane, yani wale wazee wazito wa miaka zao, barabara yao. Wanaendesha kama unaendesha 20 km per hour ama 30, ukionekana kamera, hakuna polisi wanasimama kila mahali. Hey, hey, huko hakuna. Ni kamera tu, alafu unapata ujumbe, tafadhali ulienda barabara ya wazee huko miaka ngapi? Naona kama ulikuwa miaka 20 ama 30, lakini ulikuwa unaendesha katika mahali pa wazee ya miaka 80, umewastua na moyo imesimama. Sasa si ni ukweli? Mama, mtu akikuja mbele una drive kweli, kimutu kinakuja na baiskeli. Mpaka una faint, labda ulikuwa na pressure, si ni unaangukia kwa gari, si ni kweli? Hapa kwetu hata hujui una mimi nilikuwa nikiwa Ulaya tunasimama London, mimi na mke wangu nimetoa hii tabia ya unajua vile watu wa Kenya tuko. Mmoja tulikuwa na Joshua kwa hoteli hapa, msichana huyo mwenye hoteli akamwambia, "You know Kenyans you are very rude." Nikamwambia ukweli. Sisi hatujui sema ati naomba mkae, kaa chini kila mtu. Ukienda hoteli ati naomba unipe chakula. Huko hakuna kuomba, leta chakula na ni pesa ngapi? Huko kwetu unajua tulilelewa ni uzito uzito na mahangaiko, mashida ni mingi, hatuna muda wa kuomba. So mimi nikiwa huko ng'ambo, wazee wazima, wazee nini, train ikishuka kulingana na wao, senior citizen, senior what? Wanastahili kuwa unawapisha. Sasa mimi nikakumbuka Nairobi zile mabasi. Unajua wale wazee wanakuambia, "Oh no no no, it's okay, it's okay, it's okay." Yaani mpaka unaona aibu. Mpaka mke wangu akaniuliza, "Ndugu, yani mapepo za kwenu zimepanda ndege zinakufuata hapa. Roho ya masaitani ya hasira hasira." Nikaanza toba, nikaambia Mungu, yani 10,000 kilometers umenifuata tena, haki Mungu forgive. Kumbe madimoni hata kama umeenda ng'ambo zinapandaka ndege.
Nikajaribu kujiorganize pastor, kila saa nikifika nasema excuse me. Una imagine nini Mkenya tena kabila ya kwetu watu wana hasira kama masaitani. Unakasirikia mpaka mosquito, unakasirikia kila kitu. Unaweza kasirikia hata hizo bora. So hatueleweki vile kunaenda. Unajifunza katika hali ya maeneo yale. Bwana Yesu asifiwe. So as we are talking, naendelea kusema nikimalizia kwamba kila wakati unaposikia kitu kuhusu jina worship, worship is the highest level more than prayer. Yaani iko juu zaidi kuliko maombi. Nasema worship is higher. Ndio Farao alikashika. So kile nasema aje, hii mwili ndio dhabihu ya kwa. Asa dhabihu ya nini? Paul anasema give your bodies, Romans chapter number 12 from verse number 1. Anasema give your bodies, give your bodies, peana miili yenu. Peana nini? Ase peana nini? Ase peana nini? Ndio unaona pale ng'ambo, kama mama kama huyu ng'ambo huko hawezi lipa basi, hawezi lipa train, hawezi lipa hospitali. Wao wakiingia kwa basi kuna mahali pao pa kupita. Sasa mimi kuongea na maroho ya Kenya nikaona kumefunguliwa. Mzungu akaniangalia hivi, so it's like you are 100 years boss. Because from huko wanaretire na miaka 68, yani wanaretire na miaka 68 kule kwao kwa sababu watendakazi ni wachache. Sana nikapita nikasmile, mmoja akaniambia please don't make a mistake. If they find you, you'll be thoroughly fined. Usipite mahali kuna kwa watoto. Unajua ng'ambo kule kwa kina Queen kuna matatizo. Number 1, Queen ndio number 1 duniani. Number 2, watoto. Number 3, polisi. Number 4, wamama. Number 5, mbwa. Number 6, mwanaume. Ukweli kabisa, hiyo ndio rank, hiyo hierarchy. Sasa ndugu, ukifika pale wewe rank yako na umbwa sawa. Hivyo ndivyo wanaishi. So ukienda katika kuabudu, ukienda kwa nini? Ndio Biblia inasema Elkana chapter number 1 verse number 4, First Samuel. Inasema Elkana na wake zake akawa anaenda Shilo mwaka baada, akienda kuabudu, akienda kufanya nini? Na kule katika mahali alikuwa anaabudu, Hofni na Phineas makuhani walikuweko. Ndio nimekuambia kwa kuabudu kuna vitu vitatu. Kuna kuhani, kuna kuhani, kuna madhabahu na kuna, ongea na mimi vizuri, kuna nini? Kuna dhabihu, ambao dhabihu ya kwanza kwanza wewe. Kwa nini unafikiri Waislamu pasta wanatoka hapa wanakwenda Mecca? Kama sasa wametangaza, wanasema wale wanakuja Mecca. Niko na rafiki yangu mmoja analia amesave hela aende Mecca brother, huko joto ni 51. Tulifika Doha siku moja, tumetoka London, ni hapa kwetu, tumetoka Kenya, tumefika Doha. Kwetu tumetoka tulikuwa na jacket zero zito zito kwa sababu tulikuwa tuna wakati wa winter. Tu tumevaa jacket, tunafika Doha kwa airport. Cheso. Joto 51. Mama hapa hakuna joto. Hii ya Dar es Salaam ya 31 hii. Hii ni Sunday school hii. Hii hakuna kitu hii. Hii hapa hii unatakana kuvaa jacket kama mbili. Ndugu yangu unafika alafu watu zaidi ya milioni 10 na wanazunguka ule mlima, wanafanya bidii ili waende huko Mecca waiji. Alafu Wakristo nyinyi tunakaa hapo tunasema takuja Jumapili. Hebu imagine mtu ukikula ugali leo, ukule tena ingine next Sunday, utakuwaje? Ukitokea hapa si tutakushikilia? Nauliza tu kabisa, wewe umekula ugali leo ama ulikula Sunday, si ndio? Ile saa 7 peke yake, ama ulipomaliza ukamaliza baada ya kukula ukuje ingine next, tutakurokotea wapi? Hospitali gani hapa? Mount Meru tutakurokota huko hapo mengo. Pasa moja alifunga siku sijui siku ngapi anafunga kwa sababu washirika wamemhangaisha, amefunga amefunga amefunga, nataka kuona Mungu amefunga hivi. Akufunga bila akili. Alipofunga akafunga afunga, anakwenda hospitali, Baada akawa amefaint. Sasa washirika wake vijana wakampeleka, wanampeleka hospitali. Wanamfikisha hospitali. Na ule daktari kama naye amepagawa, anamwangalia anasema, jamani, baba jamani, kulaga chakula kama chakula chang'aa. Umekunywa chang'aa kabla huja. Yaani anaambia pastor ati amekunywa chang'aa. Na ni kumbe pastor alikuwa fasting. Aibu kubwa kweli. Anasema ati jamani, unakunywa chang'aa kama hujala. Kula kwanza. At vile mwili imedhoofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema moto wa madhabahu. Sema moto wa madhabahu hautazimika. Sema wa madhabahu ya nyumba yangu, ya watoto wangu, baraka niliyoanzisha haitazimika. Sema haitazimika. Unajua kwa nini watu wanapataka promotion? Malizia hivi. Kwa nini watu wanapataka promotion leo alafu baada ya muda unakuta hiyo promotion hamna? Kwa nini? Unajua ikianza kuchemuka rafiki yangu, hata kama moto inawaka sana, kama chakula ichaiva kwa muda wake na kuni hazitoshi, afanya nini? Ikizimika hivi, hiyo baraka haiendi tena. That's why unasikia watu kila saa wanakuambia nilijaribu hii, nikajaribu hii, nikafanya hii, nafanya hii, mimi nimefanya hii. Wacha nikwambie, kesho Mungu akipenda, I will be able to give you 3 and 4 of them. Na uelewe kidogo, alafu ni uelewe kuhusu habari za kutokea katika nyumba ya babako, ndio ufahamu katika maisha haya tunayoishi vita. Hakuna maisha yasiyo na vita. Nasema hakuna maisha. Na ukiwa number 3, uelewe kitu kinaitwa majira ya maisha yako. Majira nini? Biblia inasema kitabu cha inaitwa mambo ya Walawi, inaitwa, I don't know, Chronicles, First Chronicles. Is it chapter number 12 verses number 31 and 32? Especially 32 inasema kwamba the sons of Issachar walikuwa wanajua wanafanya nini kwa sababu walielewa maji. Ase walielewa nini? Ase walielewa nini? Saa hii katika kongamano hii ama katika semina hii kuna watu ambao Mungu amewafungulia, wanajua majira. Wanajua nini? Na maybe majira yao ya kubarikiwa ni wiki hii. Nasema majira yao ya kubarikiwa ni wiki hii. Nasema majira yao ya kubarikiwa ni wiki hii. Mungu atabariki nyumba yako. Mungu atabariki watoto wako. Mungu atatetea watoto wako. Shida sio maadui, ni wewe kuwa na ufahamu. Kumbukumbu la Torati sura ya 20 kuanzia aya ya pili inasema ukiona maadui wamekusanyika, wanakuja na magari na mafarasi na wakiwa wengi. Wakiwa nini? Ase wakiwa nini? Usiniambie ndugu, every place mama tunafanya kazi dunia hii, it is practically competition. Si ni kweli? Yaani ni mashindano, ama sio hivyo? Dunia hii tunaishi si mashindano? Nauliza, dunia hii tunaishi si mashindano? Tumetoka tu kazi, natoka Moshi. Tumefika sijui ni wapi pale. Naambia kila mtu ndani ya kila mtu, ndani ya kila mtu kuna vitu vinne vitano viko ndani ya kila mtu. Ile ni kudhibiti, sijui inaitwa kizungu tunasema management. Kila mtu ndani yake anakuwa na kiburi, lakini ni kiwango. Nasema kila mtu ndani yake ako na element ya kiburi. Ni mazingira. Si ni hela hujapata ndio tukujue. Unafikiri tunakujua? Hatukujui. Unatuambia tu ni mnyenyekevu. Hakuna watu, hakuna hujai nyenyekea wapi? Kila ndani ya kila mtu ako na nini? Ndani ya kila mtu Joshua ako na wivu. Usiniambie, unaweza kuwa umeona hata hii tai yangu wivu kiasi. Si ati wivu mbaya, lakini nzuri. Jamani, kila mtu ana wivu ndani yake, ila ni kumanage. Kufanya nini? Ase kufanya nini? Kutawara. Unaitawara tu, unasema jamani usitoke. Usifanye nini? Sasa nimekushangaa mtu wa tuktuk, mnaita bajaji, mtu wa tuktuk wamepigana na mtu wa pikipiki kule. Tena nampiga hivi mpaka nikamwambia yule bishop, jamani simame tumuokoe huyo mtu. Tena nampiga hivi pa pa. Huyo ameweka pikipiki yake hapa, nikajua pikipiki labda alienda hivi vile wanaendaga ovyo ovyo. Akagonga bajaji. Sasa bajaji naye bahati nzuri labda akashuka, ama bajaji alienda hivi akienda akagonga mtu wa pikipiki.
So pikipiki wanapigana hapo karibu kunaitwa sijui King'ori, wamepigana. Nikasema maskini wanakuanga hivyo. Mtu wa miguu akiwa anatembea, mtu wa baiskeli akikuwa nyuma anamwambia toka utagongwa. Ni mtu wa baiskeli anaonya mtu wa miguu, ama sio hivyo? Mtu wa baiskeli, pikipiki akiwa nyuma za baiskeli, labda anajaribu kunegotiate ndiye apande vizuri, anaenda hivi anafuata, we to kusia hii. Huyo ni wa pikipiki anatukuta wa nani? Kwa sababu yeye wao wako na miguu mbili wote. Wa miguu ana miguu mbili, baiskeli ana miguu mbili na pikipiki ana miguu nini? Sasa wakaongeza bajaji. Bajaji sasa anajiona ana gari. Ana nini? Maana mbele ako na kioo. Ako na nini? Akipata mtu wa pikipiki anafanya ovyo, anamwambia toa hii boda zitolewe. Tafadhali hata rais si atuondolee hizi boda, atupe baharini zote. Si ni kweli? Ama sio hivyo? Haya, pata basi mwenye ako na gari hata si ya maana sana. Lakini si gari ya maana, labda Volkswagen ile ya zamani inakaa kama chura. Ila wanabishana na bajaji. Hebu ona vile wanaonyana kwa barabara. Maana huyu ako na 4 miguu 4, huyu ako na 3, au sio? Alafu ujikute wewe pia uko na, mimi siku moja nilikuwa na gari ndogo hivi Nissan, jamaa anatoka nyuma, anatoka nyuma na Mercedes. Tuko katika barabara ya State House hivi. Alafu anapiga picha, twa, twa. Sio ndio anapiga maza, toa, toa, yani toa hii kitu kwa barabara. Toa, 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 toa. Toa hii ghasia. Na mimi siku hiyo nikasema, kwa sababu si ati nilikuwa na kiburi, sikuwa nayo sana, lakini nikaamua na mimi niendeshe hapo sisongi. Terera ilikuwa pande hii na mimi nikafanya nini? Nikaamua kwenda na madoi. Aliponipita hivi fya fya, akanipigia mataa hapo nyuma, yani ni matusi. Akaweka maasa hadi rua rua rua. Yani kwa sababu kasia toa nyuma, hona moshi. Na mimi nikajijaza nikasema sisi wote tuko kwa barabara, kwani iko nini? Yaani huwezi kosa majibu, huwezi kosa nini? Na yeye wacha apate trela imetoka kule juu hata na hiyo Mercedes yake. Si kweli? Yeah. So muelewa kila mtu ako na kiburi. Nasema muelewa kila mtu ako na kiburi. Naomba tusimame. Inua mkono wako right, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie kwamba moto. Sema kwa sauti, sema Bwana naomba. Sema Bwana ninaomba moto wa madhabahu usizimike. Sema ninakataa moto wa madhabahu yangu isizimike. Sema moto wa neno lako. Sema kuni ya moto, naomba leo hii neno lako, maombi, kufunga, kujitolea katika nyumba ya Bwana. Sema ninaomba isiniondokee. Sema isiniondoke. Sema ninakataa roho ya uvivu ya kusoma neno, ya kuomba, ya kufunga. Sema kila sababu. Sema kila sababu zote ninazikataa. Sema sababu za kibinadamu ninazikataa. Sababu za mvua, sababu za baridi, sababu ya kazi nyingi, sema ninaikataa katika jina la Yesu. Sema ninaomba Bwana moto huu ulioiwasha isizimike. Sema isizimike. Mungu akusaidie kwamba madhabahu ya moto ambayo imewashwa isizimike katika jina la Yesu. Na shetani asikuwekee uvivu. Nasema asikuwekee uvivu. Nasema asikuwekee uvivu. Nasema asikuwekee uvivu. Huwezi kujua siku uvivu iliingia. Ndio Biblia nimekuambia, maandiko inasema na wazee wanaojitaabisha. Wanaofanya nini? Sasa na waheshimu wazee wale ambao mmeandaa hii semina. Mungu awabariki, maana mmejitaabisha. Si ni kweli? Ni rahisi. Si mnaenda mkae kijiweni mpige story. Hey jamani. Hey, tasikia Kenya jamani.
Wakenya nasikia siku hizi hawalali, wanaandamana. Wakenya avocado imekuwa shilingi ngapi jamani? Avocado utakula tu. Ukifika miaka fulani unaambiwa, hey! Wachana na nyama, kula pisi moja. Tunashindwa hii maneno inaendaga aje semeni. Saa zile hatukuwa na hela. Unaona vile asubuhi rafiki yangu ameniita nyumba yake kubwa nzuri, nikaenda kuegesha gari yangu kwa sababu mimi nisema barabara hii siwezi kuja na gari, wacha niache pale Moshi. Akaniambia nikaenda kwa nyumba yake. Jenga nyumba ya kifahari mzuri. Tukaingia chai ya asubuhi. Nini? Malenge, sijui nini? Viazi tamu, vitu zenye hazina adabu. Sasa sausage zimeshaondoka. Yaani sausage ni wanga. Mkate hakuna, Blue Band unaambia, usiguse. Nikauliza Mungu, hii bidii yote tunaimalizia hapa. Lakini neno la Mungu. Nasema neno la Mungu. Nasema neno la Mungu. Hilo nyimbo watu wanaimba neno neno litasi. Wacha kuimba kama watu mnasema mkao umetoka Jamaika. Tafadhali umetoka hapa Kijengeni. Neno litasimama. Neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini ne. Imba hiyo nimalizie hapo safari, msini kwaze. Hiyo ndio litasimama mama. Biblia inasema miujiza itafanya nini? Mbingu na dunia zitafanya nini? Asa zitafanya nini? Vile vitu magorofa yale unaona kama haya umeniambia zini ya sijui wapi, nilikuwa nauliza ni ya wapi. Hii yote imagine yatafanya nini? Sura za watu zitafanya nini? Kila kitu itafanya nini? Lakini neno litafanya nini? Miujiza zote baba, unabii yote nini zote zitafanya nini? Hata manabii wale wanaongea mpaka moto inatokea hapa, itafanya nini? Lakini neno litafanya nini? Kuni hiyo ya kwanza ndio tunataka tuanze ku maintain kuanzia hapa. Mimi niliambia mama kufundisha neno si hata kufundisha peke yake, kufundishana tu. Hiyo ndio kitu cha muhimu. Yesu alikuwa na wanafunzi na akawa na washirika. Naomba Mungu akikuhurumia uondoke kiwango cha kuwa mshirika uwe mwanafunzi. Mshirika mamangu, mshirika huwa anashikilia. Akisikia kuna nabii ametoka Ngaramotoni. Unajua Ngaramotoni ama na Ngaramonyoki? Ametoka kwa Ezekiel. Kuna maji ya Jerusalem. Maji yatapita. Nasema maji itapita. Nasema maji itapita. Viraka zitapita. Nasema mawe itapita. Lakini neno. Na Yesu alimwambia shetani, unanisumbua na mikate. Ati mimi kama mimi ni mwana wa Mungu na njaa imenipiga. Na ujue wakati ukitaka kujua majaribu yanatokea zaidi ni wakati umetokea maombi. Unanielewa? Akamwambia badilisha hii mawe ushibe kwanza ndio tuongee. Akamwambia wewe kichwa yako ifanye kazi ndugu. Kichwa yako ifanye nini? Unanijaribia na hii maandazi tu. Hii maandazi ukikula mahali unaenda mahali pa maana ni wapi? Thank you mama. Asante sana. Hakuna, there is no important place unaenda ama? Si ni kweli? Nachekesha watu, nilikuwa nachekesha sijui nani, Bishop rafiki yangu leo nimemwambia, mami Mungu anisaidia. Nikasema hakuna kitu tena kinaweza nistua dunia hii ya Mungu sana. Iwe ni hoteli kubwa ndogo, small, kubwa nini. Juzi last week tulikuwa tukiwa wakati tumeenda Uganda. Hatukujua president wa Togo anakuja, tulikaa majirani tu, amelala hapa, tumelala hapa. Kumbe masaa zinatoshana. Ukiwa na rais na wewe masaa ni ile ile. Mimi pale nilikuwa nafikiria, na nikamwambia mke wangu, nikamwambia unaona mimi ni mtu wa nguvu. Maana majeshi walikuja ghafla, wakazunguka hiyo hoteli tulikuwa, walipozunguka wakaweka ving'ora zao, Mimi sikujua, nakuuliza what is going on? Watu no, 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 the president of Togo is coming and President Museveni, they are coming to spend here, and hiyo ndio inaitwa presidential suite. Hata kama sikulala presidential suite, lakini ilikuwa jirani, ukuta ilikuwa imeshikana. Nikaambia Mungu, mama, hakuna kitu itawahi nistua tena dunia hii. Nikiwa South Africa nililala hoteli ya president hiyo, nikaona ndugu, chakula nilikuwa nakosa chakula, iko inatoka kutoka huku mpaka huko, unajua zile mabuffet. Mimi mama naenda kule kwa inaitwa park kutafuta Wazimbabwe wanipikie ugali na sukuma, maana mimi ni Mkenya nakula ugali. Mpaka mke wangu akaniambia, mume wangu umerogwa na ugali. Mwambia mimi sitaki vitu vizuri na zishibe. Mnanipatia vitu zenye ati unarokota hii, sijui unarokota hii vitu hizi. Mimi nataka ugali. Ndio nikae mtu. Usingizi itapotea. Unajua kama hujashiba vizuri usingizi itapotea. Ndio nikajua hakuna kitu kikubwa chini ya jua ila neno la Mungu. Nasema hakuna kitu kubwa dunia hii ya Mungu. Mtu anitie wewe umesafiri umeenda ng'ambo, unaona kuna watu wanaitwa business class, first class na economy. Economy mnaitwa ni raia. Tulipata nafasi ya kuwa kwa hiyo business class, hakuna kitu ya maana. Kile unaweza kunywa ni kunywa chang'aa private. Unaweza pata umekunywa pombe bila kupanga, ndugu yangu. Kwa hiyo business hakuna kitu ya maana, ni kufichwa, alafu unauliza what do you want? What do you want? You have something for your stomach, kumbe your stomach ni chang'aa. Tuinue mikono tuombe tu tumalize ibada. Sema Bwana nisaidie. Sema Bwana nisaidie. Sema Bwana nisaidie. Nisiondokee neno lako, nipate kulisoma na kulitafakari usiku na mchana. Baba, nisiondoke katika njia zako. Nisaidie mimi na uzao wangu ili nijue kukuabudu. Sema nataka nikuabudu katika roho na kweli. Kila roho yoyote inayoniondoa kwa neno lako, sema ninaikataa katika jina la Yesu. Sema moto wa madhabahu wa neno lako itadumu milele. Sema milele. Sema moto wa madhabahu utadumu. When the word of God, wakati neno la Mungu liko permanent, liko what? Ndio linapeana watu matumaini. Linapeana watu nini? Sasa linapeana watu nini? Matumaini. Na hakuna kuni. Hiyo ndio kuni la kwanza nimekwambia. Kuni la pili ni maombi, kuni la tatu ni kufunga, kuni la nne ni ya shukurani. Kuni kupatia zote uelewe. Hili ndio kwa kuwe complete. Mungu akikubariki na baraka, ndio unashinda kwa nini mtu anaanza kama ni biashara leo, halafu kesho simeporomo. Ai, simefanya nini? Mtu anafanya harusi ya nguvu. Harusi mpaka yani mpaka kuna tule tuvitu tunalianga pale juu, kumbe ni wanasema ni drone za kutumulika, si ni kweli? Eh? Wengine wanakuja na mafarasi ama mpaka tunaamini kwamba hii harusi yani mpaka wewe yako ulifanyaga, unajua yako ulifanyaga na bajaji, halafu ukafanya na nini, yani mpaka watu wakakuhurumia. Unajua ingine watu wanailaani tu bila sababu, wasema harusi kama hizi hazikai. Kama hizi hazidumu. Si ni kweli? Unasahau kwamba watu wanasimama katika madhabahu ya uovu ya kulaani ndoa yako. Si ni kweli? Lakini wewe wale wengine wanajua wanakuja na bajaji, wanakuhurumia, sema ai jamani, aki huyu hata Mungu sio atawasaidia. Wataishi. Watu kama wanaishi. Kumbe wao wanakubariki bila kujua. Baba wetu asante. Wabariki watumishi wako kwa neno lako ambao bado tumelishiriki pamoja jioni ya leo. Imekuwa baraka. Mungu naomba ya kwamba kesho na siku hiyo nyingine utakuwa pamoja nasi, utatulinda, utatuhifadhi na neema yako itatosha. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Sema pigeni Bwana makofi mazuri. Asanteni mchungaji.